Hedaru huku ndo tukaamua kuja kushiriki na nyie ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. EMC haijafika huko. Amina. Basi wataanza kujitambulisha afu tutaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Unaeli Mulua, nimetokea tawi la Mkombozi, ni mwenyekiti msaidizi.
Haleluya.
Haleluya. Kwa majina naitwa Messi Mwilua, natokea tawi la Mkombozi, ni katibu msaidizi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio nifahamu, majina yangu ni Samueli Amani Sadiki. Nitakaposimama nitajitambulisha zaidi, nitaweza kunifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amesema atajitambulisha baada ya kusimama. Sasa tunaenda kuingia katika matangazo. Tunaanza na matangazo au uchaguzi, mchungaji? Tunaanza na uchaguzi au matangazo?
Tunaanza na matangazo.
Aya, basi matangazo ambayo niko nayo. Kwa majina mimi naitwa Margaret Method, natokea kule Hedaru, ni mwenyekiti wenu wa kanda hii ya Nazareti, nasimamia tawi la Makanya, Chauka, Mabilioni, Mkombozi, Vunta. Yote hayo ni matawi yangu nayasimamia, yako chini yangu. Mimi ndo mwenyekiti ambayo nasimamia matangazo matawi haya. Baada ya hapo tunaenda kusikiliza matangazo, ni kuhusu Joint Mass. Tumeshawahi kufanya Joint Mass kwenye tawi letu? Eti hamna Joint Mass iliyofanyika mwaka jana, mwaka huu hakuna. Sasa tangazo hili la Joint Mass ni kwamba tulikuwa tunatakiwa kila tawi tuwe na Joint Mass. Hilo ni tangazo kutoka wilayani kwamba kila tawi lazima tuwe na Joint Mass. Kama tutafanya kitawi basi tutafanya kikanda ambayo itajumuisha matawi yote ambayo ni hapa Makanya, Mabilioni, Chauka, Vunta na Mkombozi. Tutakuwa na Joint Mass moja. Lakini kama pia tawi litakuwa linaweza kujishughulikia lenyewe kufanya hiyo Joint Mass, inaruhusiwa pia. Itakuwa inaitwa Joint Mass ya kitawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tangazo lingine ni kuhusiana na 12%. Nadhani inajulikana 12% kila tawi. Si inajulikana, si tushatoa? Amina. Tumetoa mwezi huu? Bado, lakini 12% inajulikana. Na tangazo lingine, ili tangazo ni la kutia mkazo sana, ni kuhusiana na mahafali. Kidato cha 4 wasimame juu. Mko watatu tu kwenye tawi. Wanne. Basi sawa. Hawa wanachama wa CASFETA kidato cha 4 wanatakiwa wafanye mahafali. Si mko tayari? Mko tayari? Amen. Sasa hawa wanatakiwa wafanye mahafali ambao mahafali haya tumetegemea yawe ya kikanda na kwamba mtajumuika pamoja na wanakasfeta wenzenu kutoka Mkombozi, Mabilioni, Chauka na isi na nyie hapo mtakuwepo pamoja kushiriki hayo mahafali. Na ada ya wanachama ni shilingi 4,000 kwa memba. Kama ulikuwa kiongozi utatoa 5,500. Kuna kiongozi kati yenu? Amina. Kiongozi wa nini? Mwenyekiti. Tumpigie makofi mwenyekiti. Kwa hiyo yeye kama mwenyekiti, kwa sababu ni mwanachama na anatarajia kuwa kufanya hayo mahafali, yeye atatoa 5,500 ili apate cheti cha memba Pamoja na cheti cha nini? Cha mwenyekiti, yani kiongozi atapata hicho cheti. Bwana Yesu asifiwe. Tumtie moyo sana, yani tumpigeni tena makofi. Kuwa mwenyekiti sio kitu cha kawaida. Kitu kingine ni kwamba hata sisi wengine huku kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha tatu tunapaswa kutoa ada ya wanachama. Tunasemaga kwa mwaka ni 1000, ambao ukianza form 1 1000, form 2 2000, form 3 3000, alafu ukimalizia form 4 4000. Unachukua nini? Unachukua cheti. Lakini sasa ukitaka na cheti cha kiongozi unakuwa unaongeza ile 1500, si ndio? Ni 500, unaongeza 500, unapata cheti cha memba pamoja na cheti cha kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Nyie viongozi tunaenda kuwachagua leo ndio msikie hilo kwamba unatakiwa ukimaliza form 4 unatakiwa utoe shilingi 5500. Kama utatoa kuanzia huku utakuwa hudaiwi, utakuwa unadaiwa tu ile 500 nini ya kupata cheti cha kiongozi. Tumeelewana hapo? Tangazo lingine ni kuhusiana na ada wanachama, tushamaliza na tumepanga kwamba mahafali haya yatafanyikia KLPU Hedaru, na sare, kuhusu sare za kuvaa kwa naniliu, kwa nini kwenye mahafali inategemea na tawi jinsi watavyojiandaa. Kama mtajiandaa kuvaa nguo za shule inaruhusiwa pia, mkijiandaa kushona sare inaruhusiwa pia. Amina. Tangazo lingine ni kuhusiana na hela sasa ya tawi kwa ajili ya kuwasapoti wenzenu, au hamtawasapoti? Si mnawaaga, si ndio? Mnaambia dada baini, Mungu awatangulie, yaani watawakumbuka sana kupitia hela ambayo utatoa kumfanya yeye afike pale, ale, anywe, Mungu atakubariki sana. Sema amen. Sema amina. Kwa hiyo tumeona kwamba hela ya tawi la Makanya mtachangia shilingi 40,000. Na hii hela, ngoja niwape njia sasa. Ukitaka kupata hii hela kwa haraka, sisi tunafanyaje hivi? Tunaandika barua, tunatuma kwenye makanisa, tukaomba mchango wa kutusapoti kufanya nini? Kufanya mahafali. Inakuwa ni rahisi sana kukusanya kuliko kukusanya kwa mwanafunzi ambaye anapokea pocket money sijui 5,000 sijui shingapi, anakuwa ni ngumu kufanyaje? Kutoa. Kwa hiyo ukituma kwenye makanisa, makanisa yanaweza akatusaidia. Kwa hiyo hili ni kama ombi kwenu kwamba viongozi ambao watachaguliwa leo tujaribu kila tulikuwa tunapata shida, tujaribu kuwashirikisha wachungaji wa makanisa ya Kipentekoste ambao yako hapa Makanya kwamba wanaweza wakatusaidia. Yaani tusijenge ubinafsi kati yetu, kwa sababu tukiwa tu binafsi hatutaweza kufanya wenyewe. Sisi kama CASFETA tunahitaji kukua kiroho na kimwili. Tukikua kimwili tutakuwa pia nini? Kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hamna wanakasfeta ambao ni dhaifu siku zote. Kila mtu anapambania, kila mtu anapambania kile ambacho anafanyaje, anataka atimize au anataka afikie, si ndio? Kwa hiyo tujaribuni kuwashirikisha wachungaji, tujaribu kutuma barua kule kuomba. Tukipata kama ni joint mass, tumeamua kuwa na joint mass, hebu tujaribu kwenda kuwashirikisha wachungaji na tujaribu kutembelea makanisa. Tunazo hizo ruhusa shuleni? Mwenyekiti, tulikuwa na hizo ruhusa shuleni za kutembelea makanisa? Sawa. Kwa hiyo tujaribuni kutembelea makanisa. Hapa Makanya kuna kanisa la KLPU, si ndio? Ili hapa la Calvary, kuna lingine la TAG.
Lipo? Kanisa lingine la Kipentekoste? EAGT? Sawa. Hasa haya makanisa ni lazima tuwe tunawatembelea ili wajue umuhimu wa wanakasfeta, wanachama wa CASFETA, kwa sababu kuna makanisa mengine hayaelewi kabisa kwamba wale watoto wanafanya nini. Yaani hawaelewi kabisa kwamba yaani CASFETA ni nini. Wao tu wanaona wanafunzi wakikusanyika, lakini hawaelewi kabisa kwamba CASFETA ni nini. Kwa hiyo pale ambapo tutakuwa tunaenda kuwatembelea wataelewa zaidi, na ukiwa unaenda kuwapa labda barua, wanakuwa wana moyo wa kujitoa kwa sababu wanajua huduma ambayo nini mnaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakishatambua huduma ambayo mnaifanya, wanaweza wakajitoa, ila inakuwa ni ngumu wao kujitoa kwa sababu hawaelewi kuhusu CASFETA. Hawaelewi kwamba ni wanafunzi ambao wanafanyaje, wanatumika kwa Mungu, ambao ni wanafunzi wa sekondari, si ndio? Sisi wote si sekondari. Advance wako wapi? Amina. Mungu awabariki sana. Kumbe kuna dada wakubwa form 5. Amina sana. Kwa hiyo ndo hivyo kwamba tujaribuni kufanyaje kutembelea makanisa, maana tukiwa tunatembelea makanisa, makanisa yanatambua huduma ambayo tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tangazo ni hilo, kutuma 12% inajulikana, na hiyo 12% ikienda wilayani, ikija kwenye kanda tunaipeleka wilayani, wilayani inaenda mkoani, mkoani inaenda taifa. Yaani hivyo hivyo wanatoa 12%. Wakikusanya 12% za wilaya nzima, wanatoa 12% wanapeleka mkoani. Mkoani wanakusanya 12% za mkoa mzima wanapeleka taifa. Hasa taifa sasa kule ndo zinaenda kutumika kujenga CASFETA. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona moto wa CASFETA Tayomi, CASFETA hatujui, na tuna kauli mbiu tatu. Tuna kauli mbiu ya EMC, kauli mbiu ya CASFETA Tayomi, na tuna kauli mbiu ya Tayomi. Viongozi ambao watakuwepo wamechaguliwa leo, inabidi sana muhakikishe kila memba anakuwa anaijua kauli mbiu ya CASFETA. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kuongelea kuhusu EMC, maana na leo hapa tutachagua viongozi kabisa wa EMC ili kuelewa majukumu yake. EMC tunasemaga moto yake ni ishi kwa malengo, timiza malengo yako. Nani anaijua hiyo? Kuna mtu nimemsikia. Amina. Ishi kwa malengo, timiza malengo yako. Mlikuwa nayo kule Olebo? Sasa ishi kwa malengo, timiza malengo yako, hii inahusika na kumjenga mwanafunzi jinsi ya kuishi ili kuyafikia nini? Ili kuyafikia malengo yake. Kwa hiyo kiongozi wa EMC kwanza anatakiwa awe anajitambua, awe anajua kuishi kwa malengo, awe anajua ni nini afanye ili afanyeje afikie malengo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia ni nini afanye ili kiongozi afikie malengo yake. Huyo kiongozi wa EMC sasa ndo naenda kumgusa hapo kwamba moja, anatakiwa awe amemjua Mungu. Unajua kuna watu wengine tunajiita hapa wana CASFETA, wana CASFETA, lakini kuna mwingine hata hamjui Mungu. Yaani yeye anaenda kwa sababu ameshalelewa kwenye nini? Kwenye imani ya Kipentekoste, lakini yeye haelewi kabisa kuhusu Mungu. Yaani in short hamjui Mungu. Kwa hiyo lazima kiongozi wa EMC awe anamjua Mungu. Kitu cha pili, kiongozi wa EMC lazima awe ana jitihada, awe ana jitihada katika Mungu pamoja na nini? Na masomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Awe ana jitihada na Mungu. Sio unakuta Yeye